Mtazamaji wa Mashushi TV, kama inavyojulikana kuwa ni zimepita ni siku chache tu mara baada ya taarifa kutolewa na uongozi wa klabu Young Africans, ama hizi ni salamu za rais wa klabu Young Africans mara baada ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kile ambacho walikuwa wakizungumza kwa muda mrefu na mfadhili wa klabu hiyo ni GhalibuSaidMohamed almaarufu kama GSM kuweza kukubali kuweza kujenga uwanja wa Young Africans pale makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Kaunda pale Jangwani. Afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, yeye mara baada ya kusikia kile ambacho kimeweza kukubalika, ameweza kuja na tambo zake kupitia peji yake ya Instagram. Ameweza kutoa taarifa na kusema kuwa msichokijua wana Yanga, vita yoyote ya mitandaoni au uwanjani na hata nje ya pichi ni kutotoa njia kuhusu mafanikio yetu katika kipindi cha miaka ya hivi ya karibuni. Kitendo cha GhalibuSaidMohamed kukubali kutujengea uwanja wa kisasa mfano wa huo kwenye picha ndicho kinachowachoma wapinzani wetu kuliko wanavyodhani. Wanamjua GSM akiahidi anatekeleza na hajawahi kutoa maelekezo ama ya kuchangisha kama walivyozoea wao kuchangishwa hadi hela ya ukuta hewa, kuchangishwa simenti na matofali yaliyopo kuzimu. Nao pia wanaumia zaidi baada ya transformation yao hadi leo kubuma, huku wananchi tukiyoma kufikia malengo mama ya klabu. Imagine Bingers na ligi tunaongoza kwa mbali mno, huku dalili zikionyesha kabla ya Pasaka tutakuwa tunasherehekea ama tunasherehekea wapi tuende kukabidhiwa kikombe chetu. Bado zile hamsa zinawafikirisha hadi leo, hawaelewi mbanduo ule ulikuwaje kuwaje. Kaka na emoji za kucheka akisema ule mbanduo wa goli 5-1 ni katika Novemba 5 siku Jumapili pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya Kariakoo Derby, Simba na Yanga, ambapo Simba iliweza kufunga magoli 5-1. Akamalizia kusema kwamba tusitoke katika reli na tusikubali kutengana na tubaki hivi hivi hadi wapagawe. Akitokea yoyote anayetaka kutuchafua tudili naye effectively, wa awe anatoka kwao au kibaraka wao. Sisi ndio Yanga, klabu ya watu wa taifa hili, klabu kubwa zaidi yenye mafuasi wengi Bongo, klabu yenye makombe mengi kuliko wao, bingwa mtetezi wa nchi na champions all of the time wa Tanzania na vilivyomo. Akasisitiza na kusema kuwa wakinuna waambieni majini tunayo na tunatamba nayo ngele. Akamalizika kuandika moja kati ya maneno ambayo watu wengi wameweza komenti kusema kuwa wakinuna waambieni majini tunayo na tunatamba nayo ndegele, ama akamaliza kusema kwamba ndegeleke. Ndivyo ambavyo ameweza kumaliza Haji Sunday Manara kwa kile ambacho mara baada ya kusikia GSM ameweza kukubali kuweza kujenga uwanja wa klabu ya Young Africans pale katika uwanja wa Kaunda katika makao makuu ya klabu ya Yanga Sports Club pale Jangwani. Lakini pia uwanja huo kama ilivyoainishwa hapo awali, uwanja huo utaweza kubeba watu 15,000 hadi watu 18,000. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukitoa mara baada ya kusikia GSM akubali kujenga uwanja, lakini pia akaweza kutoa tambo zake katika upande wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kusema kwamba kabla inavyoonekana huenda kabla ya Pasaka wakaenda kutangazwa kuchukua kikombe chao cha ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu zile bado hamsa zinawafikirisha hadi leo, hawaelewi ule mbandua goli 5-1 ulikuwa kuwaje. Tuelekee maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.